Naelewa tuko katika jamii ambayo yapenda tiba binafsi, yani self medication.
Mhm.
Aidha dawa za kiasili za mitishamba ama dawa za dukani, lakini utapata watu wengi wanapenda kujitibu wenyewe.
Mhm.
Haya, ushauri wangu ni kwamba kwanza kuhusu kujitibu wewe mwenyewe, huwa si mfumo mzuri wa tiba kujitibu mwenyewe.
Mhm.
Si mfumo mzuri kwa sababu mara nyingi huwa twajitibu wenyewe, twatumia dawa ambazo hatuna ufahamu mzuri kuhusu hizo dawa, kama masharti yake ni yapi, dozi yake ni ipi,
Mhm. Mhm.
je, kitu gani ambacho ukiwa nacho hufai kutumia dawa, ama dawa hii ukitumia hufai kula vyakula aina gani, ama hufai kufanya kitu gani.
Mhm. Mhm.
Huwa taaluma hiyo mara nyingi huwa hatuna.
Okay.
Kwanza hiyo ni general kuhusu tiba binafsi.
Mhm.
Alafu kuhusu mitishamba ama dawa za kiasili, nitasema tu kwamba hizi dawa za mahospitali tayari zimethibitishwa kwamba zinatibu malaria.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hizo ndo zafaa tuzifuate kwa ajili ya kutibu malaria. Ama dawa za mitishamba huenda zikafanya, huenda zisifanye, na mara nyingi huwa hazifanyi.
Mhm.
Wapo watu wengi ambao washatumia dawa za kiasili kwa muda mrefu, baada ya kuwa sasa imeshindikana, gonjwa limekuwa limeshajichanga ndani ya mwili, hali imekuwa si hali, inkuwa sasa mgonjwa wa kulazwa ndo huja hospitali baada ya kuwa shatumia mitishamba.
Mm. Mm.
Hii yote kuthibitisha kwamba mitishamba haijathibitishwa kutibu malaria.
Okay.
Huenda ikafanya, huenda isifanye.
Mm.
Vile vile tukiangalia mitishamba huwa, kwa mfano ukiulizwa dozi yake ama kiwango chake cha kunywa hiyo dawa ni nini, mtu akwambia kikombe kimoja.
Mm. Mhm. Mhm.
Kikombe kimoja kile, je, maji yawe mengi ama majani yawe mengi? Na kama majani nichemshe mangapi?
Mm.
Na kama unaomba uchemshe majani masaba, je, hao majani masaba kila jani lina kiwango kinachostahili cha dawa ambayo twaitaka?
Mhm. Mm.
Kwa hivyo utapata mambo mengi.
Mhm.
Alafu madhara ya kando twayajua ya mitishamba.
Mm.
Manake madhara ya hizi dawa za hospitali twayajua. Na ukienda ukipatiwa dawa unashauriwa kwamba ukinywa ile dawa utasikia kadha wa kadha wa kadha, lakini usijali, baada ya muda itapotea.
Mhm. Mm.
Lakini ikizidi njoo hospitali. Ushauri kama huo kwa mitishamba huwa hakuna. Yaani kwa sababu haijadhibitishwa nguvu yake, haijadhibitishwa ufanisi wake.
Mm.
Lakini madawa haya yetu hospitali ya kutibu malaria ufanisi wake umethibitishwa na mpaka leo yamechangia pakubwa katika kuangamiza malaria.
Okay.